Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu taala ahsanul jaza. Sauti mzuri sana. Sasa Sheikh Yusuf Usman Kambaulaya Saheb, mada Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Sheikh Saheb, please karibu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mheshimiwa Amir Sahib, waheshimiwa viongozi na ndugu wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupewa fursa ya kuwa mmoja wa watoaji mada katika Jalsa Salana ya mwaka huu 2016. Moja ya madhumuni ya uanzishwaji wa jalsa hii tukufu ni waumini na wapenda dini kukusanyika mahala pamoja ili kushuhudia udhihirishwaji wa neema za kiroho, baraka na fadhili za Allah zinazoendelea kumiminika ndani ya jamaati hii ya kiroho siku hadi siku, mwaka hadi mwaka. Mada ya hotuba yangu ni Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Ni ukweli usiopingika ya kwamba, na hauna shaka kabisa kwamba kila kitu hapa duniani kimeumbwa na Mwenyezi Mungu na ni dhati tukufu ambayo ina uwezo na mamlaka kamili. Dhati huyo ndiye muumbaji mwenye sifa za kukiumba kiumbe, kukipa sura na uhai anachokiumba, na ndiye dhati mwenye uwezo wa kukiondolea uhai kiwe kinahusiana na dunia yetu hii au viumbe wa sayari zingine ambazo hatujazigundua bado mpaka sasa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an tukufu anasema, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mwenyezi Mungu hakuna aabudiwaye isipokuwa yeye, mzima wa milele, mhifadhi wa milele, katika sura Ali Imran. Mwenyezi Mungu anasema tena, Allahu la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'udu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Mwenyezi Mungu hakuna aabudiwaye ila yeye, mwenye uzima, mhifadhi wa milele, kusinzia hakumshiki wala kulala. Ni vyake vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Ni nani awezaye kuombea nyuma yao wala hawazunguki mbele yake? Ni nani awezaye kuombea mbele yake bila idhini yake? Anayajua iliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao, wala hawazunguki chochote katika elimu yake ila apendavyo. Enzi yake imezienea mbingu na ardhi, wala kuvilinda hivyo hakumchoshi, na yeye ndiye aliye juu mkuu. Sura Al-Baqara. Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba akatupa neema nyingi za kiroho na za kimwili. Akatupa neema za kiroho kwa kutuletea viongozi wa kiroho waliotufikia mara kwa mara kutufundisha maadili mema ya dini. Tutambue kuwa chimbuko la neema zote kuwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliye hai, mwenye uwezo na kudura zote. Ndipo tutaamsha na kuzalisha ndani mwetu hisia za kujenga mahusiano na dhati huyo mtukufu, yani Mwenyezi Mungu aliye hai, ambaye hakuchoka kutuletea viongozi wa kiroho ambao kwa huruma Na upendo mkubwa waliendelea kutusisitizia adabu na maadili mema, hulka na sifa njema za Allah, ili tuimarishe mafungamano yetu baina yetu na baina ya muumba wetu. Hivi ndivyo tangia azali sifa za Mwenyezi Mungu za kuumba na kulea zilivyoendelea kudhihirika duniani usiku na mchana. Lakini kama tunavyofahamu kwamba mwanadamu ni mwingi wa mapungufu, anahitaji kupata msaada kila wakati. Sifa za Mwenyezi Mungu za kusikia maombi na vilio vya waja wake wanapomwomba msaada ni dalili inayoonyesha uhai wake. Mwenyezi Mungu mtukufu katika Qur'an tukufu anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Yaani, watu wangu watakapokuuliza juu yangu, basi hakika mimi nipo karibu, naitikia maombi ya waombaji anaponiomba, muombaji anaponiomba, basi waniitikie na waniamini ili wapate kuongoka. Sura Al-Baqara. Kwa kifupi ni kwamba waja na watawa wa Allah katika utekelezaji wa majukumu yao wanapokabiliwa na madhila na misukosuko mbalimbali ya kutisha na kukatisha tamaa, walipokabiliwa na mitihani ya kuhatarisha imani na amani, na zinaposhindikana njia zote zingine za uokozi, basi waja hao humwangukia Mwenyezi Mungu na kumwomba msaada dhidi ya nguvu pinzani. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema kuwa yeye husikia maombi yao na maombolezi yao, huwaondolea mishkeli yao, huwatatulia matatizo yao, huwapatia amani na utulivu. Haya yote hutokea kwa vile muumbaji wa mbingu na ardhi ndiye dhati aliye hai, ndiye mwenye sifa za kuleta hali ya kiroho kimwili ndani ya kisicho na uhai, na ndiye husika na ndiye husikia na kuyajibu kama anavyosema, ujibu da'wati da'i idha da'an. Hebu tuangalie maombi aliyoomba Nabii mkongwe Ibrahim alayhi salam kuhusiana na ardhi kame ya Maka. Ardhi kame ya Maka yenye jangwa la kutisha. Lakini Nabii Ibrahim alayhi salam kwa matumaini na unyenyekevu mkubwa sana akamwomba Mwenyezi Mungu akasema, nakumbukeni, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Yani, nakumbukeni aliposema Ibrahim, e Mola wangu, ufanye mji huu uwe wa salama na uwape wenyeji wake matunda, yule miongoni mwao anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Sura Al-Baqara. Mwenyezi Mungu aliye hai akayapokea maombi haya ya Nabii Ibrahim alayhi salam na kuyakubali. Na sisi sote tuliopo hapa tunashuhudia kuwa Mungu aliye hai akalipa uhai eneo la mji wa Maka, na sasa mamilioni kwa mamilioni ya watu kila mwaka huutembelea mji huu mtakatifu. Nao hushuhudia kukubaliwa kwa maombi ya Nabii Ibrahim alayhi salam, kwani mpaka sasa mahitaji yote muhimu kwa maisha ya mwanadamu yanapatikana katika mji huu uliokuwa jangwa tupu. Hadhrat Nabii Ibrahim alayhi salam hakuomba wakazi wa mji huu wapate riziki ya kimwili tu, bali aliomba Maka izae kiongozi wa kiroho atakayewaunganisha wanadamu wote wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Nabii Ibrahim akasema, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Yani, e Mola wetu, muinue mtume kati yao atokaye miongoni mwao, awasomee aya zako na kuwafundisha kitabu na hikma na kuwatakasa. Hakika wewe ndiwe mwenye nguvu mwenye hikma. Sura Al-Baqara. Maombi hayo yalikubaliwa na mji tasa na mkame wa Maka ukamzaa nabii mtukufu na mbora kuliko manabii wote, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba niwapelekeni katika viwanja vya Badr ambapo Waislamu walipigana vita na wapinzani. Katika vita hivyo idadi ya Waislamu ilikuwa ndogo, Wasio na ujuzi wa vita, ilhali wapinzani wao, yaani makafiri wa Maka, walikuwa na zana za vita kali na wapiganaji wao walikuwa wengi na wazoefu. Mwenyezi Mungu alimwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa Islam itashinda. Hata hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kuomba sana sana ili Uislamu upate ushindi, na akamwomba Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma in ahlakta hadha al-asabata falan tu'badu fil ardi abadan, yani Mola wangu usisababishie kikundi hiki kidogo cha jeshi kiangamie, la sivyo hutaabudiwa tena duniani. Na wakati vita vilipoanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua gao la mchanga akawatupia maadui. Punde si punde, upepo mkali ukaanza kuvuma kuwaelekea maadui dhidi ya Waislamu. Dhidi Waislamu. Maadui wakalemewa, wakaanza kukimbia ovyo. Vita ikawa imekwisha, maadui wakashindwa. Mungu miungu yao ya bandia isiyo na uhai haikufaa kitu na wala haikuwasaidia chochote, lakini Mungu mmoja mwenye utukufu na aliye hai ndio akashinda na akaipa ushindi Islamu. Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa Amir Sahib na waheshimiwa wasikilizaji, sote tunafahamu ya kuwa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alipoteuliwa kuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, palitokea zahama kubwa na upinzani mkubwa sana huko nchini India dhidi yake. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya vurugu alikuwa mmoja mpinzani mmoja alikuwa anaitwa Pandit Lekh Ram. Pandit Lekh Ram alikuwa ni kiongozi wa Wahindu Arya Samaj, na huyu alikuwa ni mtukutu sana, alikuwa mfedhuli sana, analitumia lugha kali sana, chafu sana dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhidi ya Islam. Hazrat Masih Maud alayhi salam alimhadharisha Pandit Lekh Ram mara kadhaa kwamba asiendelee kutumia lugha chafu dhidi ya Islam na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakusikia wala hakukoma. Hatimaye Mwenyezi Mungu akamshushia ufunuo Sayyidina Ahmad alayhi salam atangaze kwamba kama Pandit Lekh Ram hatoacha kutangaza habari chafu dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhidi ya Islam, basi ataangamia katika miaka 6 kuanzia wakati huo alipokuwa ametangaza. Ajabu ni kwamba baada ya tangazo hili Lekh Ram naye pia akatangaza ya kwamba Hazrat Masihi Maud alayhi salam atauawa katika miaka 3, lakini miaka 3 ikapita, jambo lolote halikutokea. Baada ya miaka 6 kutimia na siku ya pili ya Idi ilipowadia kama alivyotangaza Sayyidina Ahmad alayhi salam, Lekh Ram aliuawa na mtu asiyejulikana ofisini kwake.
Nare takbir! Nare takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nare takbir!
Kwa hivyo baada ya shambulio hilo, mungu wa bandia wa Wahindu Ram Ram akashindwa kumnusuru Pandit Lekh Ram, lakini Mwenyezi Mungu mtukufu wa Waislamu aliye hai akadhihiri kwa kumwezesha kumpa ushindi mjumbe wake Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam. Katika zama za Masihi Maud, mwanafunzi mmoja aliyetokea katika mji wa Hyderabad alikuja kusoma pale mjini Qadian. Kwa bahati mbaya aling'atwa na mbwa kichaa. Baada ya matibabu akaonekana amepona kiasi, lakini kumbe alikuwa hajapona. Baadaye ukapangwa mpango ahamishiwe katika hospitali ya vichaa ya rufaa ya mbwa kwa matibabu zaidi, lakini kulingana na hali aliyokuwa nayo, daktari mkuu wa hospitali hiyo alitoa ushuhuda ya kwamba hakuna matibabu zaidi yatakayoweza kufanyika ili kurudisha hali ya afya ya Abdul Karim katika kama ilivyokuwa hapo awali. Na akaleta ujumbe wa maandishi akasema hivi kwamba nothing can be done for Abdul Karim, kwamba kwa ajili ya Abdul Karim jambo lolote haliwezi kufanyika. Hivyo basi Mwenyezi Mungu, Hazrat Masih Maud alayhi salam aliposikia habari hizi, kwa kweli alifadhaika sana na alisononeka sana, Na kwa hivyo akafanya maombi maalum kwa ajili yake, ambayo ili Mwenyezi Mungu aweze kuleta mabadiliko kwa ajili ya mwanafunzi huyu. Hivyo basi Mwenyezi Mungu aliye hai na ambaye ni chimbuko la uhai wote alimpa uhai mgonjwa huyu na aliendelea kuishi na Bwana Abdul Karim ambaye ndiye alikuwa mgonjwa. Baadaye alikuwa mtu mzima, akaoa na akapata watoto. Pia naomba niwakumbushe tukio lililotokea katika miaka ya 80 ambapo mtawala mmoja katili na jeuri wa Pakistani Jenerali Ziaul Haq kwa kulewa madaraka akajitosa kupambana dhidi ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya chini ya uongozi wa Hazrat Khalifatul Masih wa 4 Hazrat Mirza Tahir Ahmad, alipoitangazia dunia ya kuwa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni kansa na mimi nitaing'oa katika ardhi, uso wa ardhi ya dunia. Yeye ndiye aliyetengeneza sheria za kuikandamiza jamaati na kuikufurisha jumuiya ya Waislamu ambayo inaendelea mpaka hivi leo. Rais huyu jeuri ambaye alikuwa hajali ubinadamu na kutoheshimu itikadi za wengine sawa sawa na ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyempa Sayyidina Ahmad alayhi salam, inni muhinun man arada ihanataka, yani mimi nitamfedhehesha kila atakayejaribu kukufedhesha wewe. Hivyo ndivyo ilivyotokea kuwa pamoja na maguvu na madaraka mfalme huyu jeuri alikuwa nayo, ahadi ya Mwenyezi Mungu ikatimia. Mwenyezi Mungu akamwangamiza naye akawa sahau iliyosahaulika. Mheshimiwa Amir Sahib, Hadhrat Haji Muhammad Din Sahib aokolewa na kifo kimuujiza. Baada ya kuchukua bayati kwa Masihi Maud alayhi salatu wassalam, Hadhrat Haji Muhammad Din Sahib na radhiallahu anhu akawa mcha Mungu wa hali ya juu sana na mtu mwema zaidi. Kwa wakati huo kuwa Ahmadiyya ilikuwa kama kusaini hati ya kifo chako mwenyewe. Aliporudi nyumbani kwake baada ya kuchukua bayati na watu wakapata kujua kuwa kuhusu jambo hilo, wakaweka dhamira ya kumuua. Kwanza waliendelea kumtisha ama aachane kabisa na Ahmadiyya au akabiliane na kifo, lakini yeye hakuonyesha hofu yoyote na alibakia mwenye subira. Siku moja watu kutoka vijiji 12 jirani walikusanyika kwa nia ya kumuua. Aliwaomba kabla ya kumuua basi angependa wampe muda mfupi ya kusali sala na wafil, sala mbili, raka mbili. Hivyo alikwenda msikitini, katika msikiti wa jirani na kuanza kusali. Kutokana na kuzama kwake kwenye maombi hakuweza hata kuzingatia muda, na hivyo ukapita muda mrefu. Huko nje watu walidhani yeye ameshikwa na hofu. Baada ya muda fulani akatoka. Ghafla akamwona mtu mmoja amepanda farasi anakuja kuelekea pale alipo. Mtu huyo akaongea kwa sauti ya amri, hakuna kumgusa mtu huyu. Yule mtu alikuwa amepanda kwenye farasi ndio akasema hakuna kumgusa mtu huyu. Yeye alionekana kuwa mtu wa kuvutia. Watu waliposikia sauti yake wote wakatawanyika, na hapo kwa baraka za Allah mtukufu maisha yake yakaokolewa. Hadhrat Haji Sahib radhiallahu anhu alisema kuwa baada ya tukio hilo aliendelea kutembelea mara kwa mara vijiji hivyo, lakini kama hakumuona tena mtu kama yule au kusikia kuhusu habari zake. Bila shaka huyo alikuwa ni malaika ambaye Mungu alikuwa amemwamuru kulinda maisha yake wakati huo kulipokuwa hakuna njia nyingine iliyobaki.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nara takbir!
Sahabi mmoja maarufu sana katika jamaat alikuwa anaitwa Hazrat Maulana Ghulam Rasul Rajeki Sahib, anasimulia, wakati fulani mimi na rafiki yangu mpenzi Mia Ghulam Haidar tulikwenda Lahore kumtembelea jamaa fulani. Baada ya kukaa kwa siku chache, tuliamua kurudi kijijini kwetu. Hata hivyo, jamaa hao kama ishara ya upendo kwa ajili yetu walisisitiza kwamba tuendelee kukaa nao Kwa mwezi mmoja mwingine. Sote tulianza kuchukia kuendelea kubaki pale, na tuliwaeleza kwamba inabidi turudi nyumbani kwetu, kwani hatukuwa na nia ya kukaa muda mrefu, na hivyo tukaomba watupatie mizigo yetu na fedha zetu ambazo tuliwapa watuhifadhie. Hata hivyo, wenyeji wetu hao walidhani kwamba kwa kuendelea kubaki na mizigo yetu na fedha zetu sisi tutalazimika kubaki, na hivyo wakakataa kutupatia. Kwa vyovyote vile, siku moja baada ya kufungua kinywa, tuliamua kuondoka na kuelekea Lahore kwa miguu. Tulikuwa na pesa mbili, pesa ni kama vile sema senti. Tulikuwa na pesa 9 tu mkononi mwetu. Wakati tulipofika ukingoni mwa mto Ravi, tulilipa pesa 2 kwa ajili ya kuvusha mtoni. Walipovushwa mtoni, anasema kwamba baada ya kutembea kama maili 4 hivi kutoka Kamoki, kijiji kinaitwa Kamoki, ulikuwa ni wakati wa kuzama jua. Wakati huo Mia Ghulam Haidar Sahib, kwa sababu ya kuchoka kutokana na kutembea na kutokana na hali ya hewa baridi, alianza kujisikia homa. Kijiji cha Masingasinga kwa jina la Manes kilikuwa jirani. Sisi tukawa na mawazo ya kupitisha usiku kijijini hapo. Hata hivyo hatukuweza kufanya hivyo na tukaendelea kutembea. Hatimaye mnamo saa 4 za usiku tulifika kijiji cha Kamoki. Hapa tukasimama katika msikiti mmoja mdogo ulioonekana kutelekezwa. Msikiti ulikuwa chumba kimoja kidogo tu ambapo makapi ya mpunga yalikuwa yameenea juu ya sakafu. Msafiri mwingine alikuwa amelala katika pembe moja ya msikiti. Mimi nikamlaza Mia Sahib katika pembe nyingine ya msikiti na kumfunika shuka juu yake. Kisha niliondoka kwenda sokoni kununua chakula. Hata hivyo maduka yote yalikuwa yamefungwa na kulikuwa hakuna mtu nje katika njia kuu. Baada ya juhudi kubwa, wakati niliposhindwa kupata chochote, nikarudi msikitini. Hapo nikaona kwamba sasa Mia Sahib alikuwa na homa kali na joto lilipanda. Nikawa na wasiwasi na kujiuliza nitafanya nini hali ya Mia Sahib itakapozidi kuwa mbaya katika mahali ambapo hatujulikani kabisa. Nikiwa na mawazo hayo, nilihisi kuwa kuanza kulia. Hivyo nikasujudu kuomba, nikalia sana, nikiomba msaada wa Mwenyezi Mungu. Ni njia ya ajabu ya Mwenyezi Mungu kuwa mara baada ya sala, wakati mimi nilipofungua mlango wa msikiti ili kusafisha pua yangu kutoka kamasi, niliona kwamba mtu wa ajabu alikuwa amesimama mlangoni akibeba sinia ya mikate safi iliyo ya moto na halwa katika upande mmoja na bakuli lenye mchuzi ulio moto upande wa pili. Nilishangaa kumwona mtu huyo na nikajiuliza jinsi gani mtu huyo alivyokuja na kusimama na chakula muda huo wa saa 8 za usiku. Hata hivyo nilimuuliza mtu huyo, unataka kumwona nani? Yeye akajibu kuwa alitaka kuniona mimi na kuniomba kuchukua sahani ya chakula. Nikamuuliza, wapi niziweke sahani baada ya kula? Mtu huyo akaniambia niziweke mahali popote katika msikiti. Nikaingia ndani ya msikiti nikampatia chakula Mia Sahib. Alipoanza kula akapata kujisikia vizuri zaidi, akala chakula mpaka akashiba, na baada ya chakula kikabaki na tukampatia yule mwingine msafiri. Hivyo tulimpatia chakula naye akala mpaka akatosheka. Tulipomaliza kula tukaziweka sahani ndani ya msikiti, tukafunga mlango kwa ndani na tukalala usingizi. Baada ya kuamka asubuhi, tukaona kwamba mlango bado umefungwa kwa ndani na yule msafiri mwingine alikuwa amelala, lakini sahani zilikuwa hazipo. Bila shaka hili linatimiza ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu aliyomwambia Hazrat Masihi Maud alayhi salam kwamba hata kama dunia nzima ikuache, mimi nitakusaidia kutoka ardhini na mbinguni. Mheshimiwa Amir Sahib, bunduki zilikataa kuwapiga watumishi wa Allah. Hadhrat Maulvi Abul Atta Sahib Jalandhari anasema hivi: wakati fulani mimi pamoja na rafiki mmoja Ahmadiyya tulianza safari ya kurudi Kababir kule Palestine baada ya kufanya mahubiri.
Tulikuwa tukipita eneo la pori wakati sisi tulipohisi kwamba kuna kitu kilikuwa kikichochewa vichakani. Tulidhani kuwa ni baadhi ya wanyama na hatukujali sana tukio hilo. Wakati sisi tuliposafiri mbele kidogo, tukasikia milio miwili ya risasi. Tena sisi tukaona kuwa ni baadhi ya aina ya matukio ya hapa na pale, na hatukujali pia juu ya hilo. Kwetu tuliona ni jambo lisilokuwa na la maana sana, na muda kidogo tukasahau yote hayo. Hata hivyo, tulikuja kuelewa baadaye kwamba safari yetu ilikuwa ya hatari kwelikweli, na tulikuwa tukabiliwe na janga la kifo, ingawa sisi tulipita salama kwa msaada na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kipindi cha muda mrefu, sisi tulikuja kujua ukweli wa asili ya tukio hilo. Kulikuwa na maadui fulani wa Ahmadiyya ambao walikuwa wakijaribu kuniua mimi. Katika usiku wa tukio hilo, vijana wawili kati ya vijana kutoka maadui walijipanga kikamilifu wakiwa na bunduki mafichoni katika msitu. Walikuwa wakitafuta nafasi ya kuniua. Wakati mimi na rafiki yangu tulipopita karibu yao tukiwa tunazungumza, mmoja wa vijana hao alifyatua bunduki yake kunilenga. Hata hivyo bunduki haikufyatuka. Kisha yule wa pili naye akafyatua bunduki yake kuniua, bunduki yake pia haikuweza kupiga. Tukiwa hatujui chochote juu ya jaribio hilo la mauaji, sisi tuliendelea kusonga mbele chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kwenda mbele kiasi, maadui hao walipiga tena bunduki zao na zote zikafyatuka kikamilifu. Kulikuwa hakuna tatizo lolote kwenye bunduki zao, lakini wakati bunduki zilipoelekezwa dhidi ya watumishi wa Uislamu, nguvu ya Mwenyezi Mungu aliye hai ilizisimamisha bunduki hizo zisiweze kupiga.
Nara takbir!
Allah.
Nara takbir! Ghulam Ahmad ki!
Kuna sahabi mmoja maarufu sana katika jamaat ambaye alikuwa ni mbashiri mkuu wa kwanza kupeleka jamaat, mahubiri ya jamaat huko Marekani. Alikuwa anaitwa Hadhrat Mufti Muhammad Sadiq Sahib. Hadhrat Mufti Muhammad Sadiq Sahib anaeleza kuwa wakati mimi nilipoondoka India kwenda Uingereza, kwa mujibu wa pasipoti yangu sikuruhusiwa kushuka Ufaransa. Hata hivyo nilikuwa na hamu kubwa kama ningepata kuteremka Ufaransa. Hivyo nikamwelezea nia yangu kapteni wa meli. Kapteni wa meli aliniambia kuwa nitaweza kuruhusiwa kutoka nje ya meli na kushuka Ufaransa iwapo tu nitakuwa na kiasi fulani cha fedha. Wakati nilipohesabu fedha nilizokuwa nazo, nikaona kwamba zilikuwa zimepungua paundi 2 kutoka kiasi ambacho kapteni alinieleza kwamba ningeweza kuruhusiwa kushuka Ufaransa. Hivyo nikapata mawazo ya kukopa paundi 2 kutoka kwa mtu yeyote yule. Hata hivyo sikujuana na mtu yeyote ndani ya meli ambaye angeweza kunikopesha pesa hizo. Wakati nilipopoteza matumaini yote, nikaanza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa bidii. O Bwana wa mbingu na ardhi, O muumba wa nchi kavu na baharini, wewe ni mwenye nguvu na wewe ndiye mmiliki wa nguvu zote. Unajua kabisa kwamba mimi nimo katika haja kubwa ya paundi 2, hivyo nakuomba ufadhili, tafadhali unipatie paundi 2, ama kutokea angani au kwa kuzitupa nje ya bahari, lakini ninakuomba unipatie. Niliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na kusihi kwa unyenyekevu wangu wote. Baada ya kumaliza maombi, mimi nilipata yakini kwamba kwa hakika nitapata fedha hizo paundi 2. Hata hivyo, nilikuwa siwezi kujua jinsi ya kupata pesa hizo. Hizi zilikuwa siku za vita kule Ulaya. Ghafla meli ikasimama katika mahali ambapo haijawahi kusimama hata siku moja. Nilidhani hii si kwa sababu ya vita, inawezekana kuwa kuna Ahmadiyya yeyote ambaye anaishi katika maeneo haya. Hiyo nilimuomba kapteni aniruhusu kutoka melini ili niweze kwenda nchi kavu, lakini kapteni alikataa Kata kata na kuniambia kuwa kwa hali yoyote siwezi kuruhusiwa kutoka nje ya meli katika eneo hili. Kapteni alisema tumesimama hapa kwa bahati tu ili kuangalia hali ya bahari jinsi ilivyo. Hatujawahi kusimama hata siku moja hapa. Baada ya muda kidogo niliona kuna mashua ilikuwa inakuja kweli kwenye meli. Nilimuuliza kapteni, kwa nini mashua hii inakuja upande wa meli wakati si ruhusa kuteremsha hapa? Kapteni alijibu kwamba hakujua kwa nini mashua ilikuwa inakuja huku. Wakati mashua ilipofika karibu na meli, nilitambua kwamba ilikuwa ndugu yangu mmoja Bwana Abdul Karim ambaye alikuwa katika mashua hiyo. Kwa kiasi fulani alipata kujua kwamba mimi nilikuwa nasafiri kuelekea Uingereza kupitia meli hii. Na kwa hivyo basi yeye akasema kwamba alipoona meli imesimama ndio akaja, na ingawaje alijua kwamba meli haiwezi kusimama hapa, yeye bado alikuja pwani. Wakati meli ilipotia nanga ghafla, yeye alichukua mashua mara moja na kufika ilipo meli. Nahodha wa meli alimruhusu kuingia kwenye meli ili aweze kupata baadhi ya maelezo na taarifa kutoka kwake. Basi akapanda melini, nilikutana naye na tukaongea naye na maneno mbalimbali, na alipokuwa karibu kuondoka melini, basi akaweka paundi 2 katika mfuko wangu, akasema kwamba alipaswa kuwa ameleta baadhi ya tamtam kwa ajili yangu, lakini hakuwa na mawazo hata kidogo kwamba meli ingeweza kutia nanga hapa na kwamba angekutana nami. Hivyo alisisitiza kwamba tafadhali chukua paundi hizi 2 ambazo uende ukazitumie. Hazrat Mwalimu Muhammad Shafi Aslam Sahib alikuwa mmoja wa wahubiri dhidi ya mpango wa maendeleo wa Shudhi kule India wakati ule. Katika mkoa wa Ganges kulikuwa na kijiji kwa jina Nagaria Jawahar. Nikaja kujua kwamba wakazi wa kijiji hicho walikuwa karibu kuelekea Shudhi. Shudhi ni kwamba kulikuwa na kikundi cha Wahindu walikuwa wanawalazimisha Waislamu wabadili dini na waingie katika ushudhi, waache Uislamu. Kwa hivyo katika wakati huo, wakati wa Sayyidina Khalifa al-Masih wa pili, radhi ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, mpango maalum ukafanyika, wabashiri wakatumwa kule kwenda kuvunjilia mbali taratibu hizi. Kwa hivyo hapa anazungumzia habari hizo huyu mzee anasema kwamba katika mto Jenje kulikuwa na kijiji kwa jina la Nagaria. Nikaja kujua kwamba wakazi wa kijiji hicho walikuwa karibu kuelekea Shudhi. Kwa hiyo mimi nikapanga maandalizi ya mkutano katika kijiji hicho. Maulana Jalaluddin Sahib Shams aliteuliwa kusimamia mijadala kwa ajili katika eneo hilo. Wakati wowote tulipokuwa na mijadala ya Aria, tulikuwa tukimwomba Maulvi Sahib aje kutoka Agra kwa ajili ya mjadala. Hivyo nami nikamuomba Maulvi Sahib kuja kwenye mkutano. Jioni mimi, Maulvi Sahib Muhammad Yamin na ndugu wachache wengine tuliwasili katika kijiji cha Nagra. Mkutano ulifanyika wakati wa usiku. Wote mimi na Maulvi Sahib tulizungumza katika mkutano. Kulikuwa maulvi mmoja aliyekuwa Ahmadiyya ambaye pia alizungumza katika mkutano huo. Katika hitimisho la mkutano huo, Malkaras, kiongozi wa Waislamu wa eneo hilo, alisema Wahindu wa eneo hili ni wabaya sana na wao wana nia ya kufanya fujo. Inawezekana wao wakaleta machafuko usiku. Sisi ni dhaifu na hatuwezi kuwalindeni. Itakuwa bora kama nyinyi muondoke sasa hivi. Aidha, kulikuwa na maelekezo kutoka kwa Hazur Khalifa Masih wa pili, radhi ya Mwenyezi Mungu juu yake, kwamba haipaswi kuondoka katika maeneo ambayo tunafanyia mahubiri. Kwa hivyo basi kundi la watu watano au sita tukaondoka mahali hapo usiku mkubwa, tukielekea Farah Abad ambapo ilikuwa karibu maili 8 hadi 10. Baada ya kusafiri maili 3 au 4 hivi, sisi tukapotea. Ilikuwa ni karibu saa 8 za usiku, na tukaanza kutanga tanga kutoka mwelekeo mmoja hadi mwelekeo katika kutafuta njia sahihi. Hata hivyo hatukuweza kupata ufumbuzi. Hivyo kila mmoja wetu akaanza kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Ilikuwa usiku wa giza.
Kubwa. Hakukuwa na ishara ya maisha yoyote ya kibinadamu katika eneo hilo. Katika hali hiyo, dhiki ya msafiri inakuwa kubwa sana. Ni mtu ambaye amepitia hali hiyo tu ndio anaweza kuelewa, kufikiria jinsi ilivyokuwa. Katika hali hiyo ilikuwa ni fadhili ya Mwenyezi Mungu tu ambaye alituonyesha ishara isiyo ya kawaida kutuongoza kuelekea mwelekeo sahihi. Wakati sisi tulipokuwa tunaomba, katika umbali mfupi juu yetu upande wa kulia tuliona kitu kama marobota ya makapi ya ngano yaliyokuwa yanaanza kuwaka moto, ingawa hayakuwa majira ya mazao ya ngano. Mara moto ule ukaanza kuenea kwenye eneo kubwa na ukawa mkubwa zaidi. Mwanga ulikuwa mkali kiasi kwamba tulikuwa na uwezo wa kuweza kuona njia sahihi kwa urahisi. Msimulizi anasema kwamba ona jinsi Mwenyezi Mungu alivyowalinda watumishi wake wanyenyekevu, ona jinsi alivyowasaidia na jinsi yeye alivyowaongoza kwenye mwelekeo sahihi. Tulipofikia daraja, jua likawa karibia kuchomoza, nasi tukasali sala ya alfajiri na mapema asubuhi tuliwasili Farrukhabad. Kwa kumalizia, napenda nieleze tukio moja iliyotokea siku za nyuma kidogo. Napenda kuelezea habari za hadithi moja juu ya dada yetu Biradhia, marehemu Biradhia Kaluta Mrabedi, ambaye alikuwa ni mmoja maarufu, mwanajamaati maarufu, vile vile alikuwa sadar wa Lajna Imaillah hapa. Siku moja alinitembelea Kibiti na katika maongezi alinisimulia tukio lililotokea wakati yeye akiwa bado mdogo ananyonya. Anasema hivi, alisimuliwa na mama yake mzazi kuwa safari moja marehemu baba yake walifuatana na mama yake kwenda kukagua baadhi ya mashamba waliokuwa wamelima nje kidogo ya mji wa Tabora. Walipofika kushambani walikuta ukame umekithiri sana na mazao yalikuwa yananyauka. Basi marehemu Sheikh Kaluta Mrabedi alimuomba mkewe kitenge, akatandika shambani hapo na kuanza kusali rakaa mbili za nafal. Alisali kwa uchungu sana, akafanya maombi mazito sana shambani hapo. Basi baada ya kumaliza waliondoka wakarudi nyumbani. Mama Radhia alikuwa akimsimulia binti yake kwamba waliporudi nyumbani Tabora mjini, basi wakaona huko nyuma mawingu mazito yametanda, na baada ya kitambo kidogo tu mvua kubwa ikanyesha katika maeneo ya shamba hilo, na hatimaye mazao yakashamiri vizuri, na hatimaye mavuno yakapatikana mazuri zaidi. Mheshimiwa Amir Sahib.
Takbir! Nare takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nare takbir!
Haya, Mheshimiwa Amir Sahib, haya ni baadhi tu ya matukio ambayo yametokea ambayo niliona kama niyaeleze, lakini pamoja na hayo yote ni kwamba nawashukuruni sana kwa kunisikiliza kwa uvumilivu na katika mada hii. Namuomba Mwenyezi Mungu azalishe chachu ndani yetu ili shabaha ya jalsa hii ya kuonyesha upendo, hulka njema na maadili mema yaendelee katika jamii yetu, ndani mwetu, kila mara, katika kila mtu wetu daima dawamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.